It slow but sure. Tutarudi kule Nakuru kwa Ibrahim Karanja ambaye alikuwa anafanya mdahalo na baadhi ya viongozi kuhusiana na siasa za mikwaruzano, siasa za utasi, siasa za kushikana mashati. Kwako Karanja, uendelee na mdahalo.
Asante Lofty, na samahani kwa mtazamaji wetu kwa mushkil huu ambao tulishuhudia awali. Naomba niendeleze na askofu kabla ya kumaliza na Esekon. Askofu, ulikuwa unasema kwamba ishara hizi ambazo tunaziona kwa sasa ndio ishara ambazo zilikuwa zikishuhudiwa mwaka 2007. Na sasa tunauliza suluhu lipo wapi kama kanisa? Ni hatua ipi ambayo mnachukua kuhakikisha kwamba hatuelekei mahali ambapo tulikuwa?
Okay, ile hatua sasa tumechukua kama kanisa, kwanza kabisa tuna mkutano kesho asubuhi hapa Amerika ili tufanye mipango ya kuzuia shida ambayo inaweza kuja. Na hatua ya kwanza ndio wenye siasa tumewakaribisha hapa Nakuru, lakini tunawaomba wakija waongee amani, na hata wakija makanisani hawataongea ndani ya kanisa. Wanaweza kusalimiwa. Baada ya kusalimia watu watoke nje waende wakauze sera zao nje, lakini hatutaki wapande mbegu ya kuwagawanya watu au kuweka chuki ndani ya watu, kwa sababu hawa wanaweza kuweka chuki na sisi ndio tunaumia. Manyumba yetu ndio inachomwa, hawa watu wakipigana sisi ndio tunaenda kuwaona hospitali. Watoto hawa wazazi wakiwacha watoto, sisi ndio tunalipia watoto shule, sisi kanisa. Kwa hivyo tunaomba wakuje wazungumuze amani.
Wakija wazungumze amani. Na Esekon, askofu amesema kwamba ishara hizi tunazoziona, na najua kwamba ulikuwepo japo ulikuwa pengine umri mdogo kidogo mwaka 2017. Anasema ni ishara hizi hizi ambazo tuliweza kuona watu walianza mapema wakati wa kura ama mchakato wa kubadilisha katiba. Sasa unahisi ni hatua gani ambao nyinyi kama vijana ama wewe kama kiongozi wa vijana mnaweza kucheza kuhakikisha kwamba taifa haliathiriki na ghasia za uchaguzi?
Kwanza kabisa haya mambo tunaweza kuyaona saizi, cheche za maneno kati ya wanasiasa. Hii ni the same thing ambayo ilifanyika 2007, na pia hii mambo ya kuincite watu against a class is the same thing inafanyika huko South Africa, na hii ni kitu ambayo inaweza kuja kuumiza ekonomi yetu tukianza kupigana sisi wenyewe kwa wenyewe. So cha kwanza ni kuwahimiza vijana ambao wako kwenye umri kama huu wangu ya kwamba tusikubali kutumika na wanasiasa kuharibu mikutano, kwa sababu tunapoanza leo kuharibu mikutano Nairobi, ujui next mkutano nani itakuwa pale kwingine na wengine wataanza kwenda kuiharibu. So sisi kama vijana tunaanza mambo ya civic education, kwa sababu sasa hivi tunapoelekea mambo ya elections, hii ni wakati ambapo nchi iko kwa hali ambayo it's not stable. So what we'll do ni kuenda ku census vijana. They should not be involved. Wasikubali kutumika kuharibu mikutano za kisiasa, wasikubali kutumika kuenda kupiga wenzao, wasitumike pia kueneza propaganda kwenye mitandao ambazo zinaleta chuki na vita katika nchi yetu. Ndio
Tumia sekunde 10, zungumza na kijana, zungumza na mwanasiasa ambaye anatazama KTN News leo, umweleze kwamba watu wamechoka na upuzi huu wa kisiasa.
Kenya ningependa kuambia vijana, tusitumike kwa mambo ya kisiasa. Let's be focused na tuweze kufocus vile tutaweza kujiinua kimaisha, na pia kwa wanasiasa. Tumechoka kama vijana kutumiwa kuenda kutumika kila miaka na miaka. This is the right time now. Vijana wenzetu mjitokeze, support fellow youths na muache kutumika na wanasiasa kila wakati. So kwa wanasiasa nchini mzima, let's preach peace, because sasa saa hizi hivi economy yetu imeweza kuharibiwa na COVID-19. Tena tukianza kuanza kupigana na vita sisi wenyewe kwa wenyewe, tutaharibu economy ya nchi yetu na hii nchi itakuwa imesambaratika. Ndio.
Asante sana askofu, na kupatia fursa hiyo hiyo, zungumza na Wakenya ambao wanatazama KTN News, zungumza na viongozi wa kisiasa na pia wenzako katika uongozi wa dini, na kueleza kwamba taifa pengine halipo tayari katika ule mkono ambao viongozi hawa wanataka kutupeleka.
Okay, kwanza kabisa naongea na wachungaji wenzangu. Madhabahu ni mahali patakatifu. Tunatakiwa kuwa tukitoa dhabihu huko. Si vizuri kumkubalia mtu wa siasa yeyote aje asimame pale mbele kuongea kinyume ya mwenye siasa mwingine, kwa sababu wote wanatakiwa kuwa washiriki wako, na unajua ya kwamba wewe ndio una mamlaka katika mahali pale Mungu amekuweka. Kichochote kikitendeka kibaya utaajibika mbele ya Mungu. Kwa hivyo ondoa siasa kwa kanisa, usikubalie mwenye siasa yeyote aongee kwa madhabahu. Pia ningetaka kusema ya kwamba hawa wenye siasa, usituambie fulani ni mbaya au fulani ni mbaya, hatutaki kusikia hivyo, kwa sababu tunajua ni mko marafiki na mnafanya biashara pamoja. Ni wakati huu wa siasa tu Ambaye mnataka kuonyesha sisi fulani ni mbaya. Kwa hivyo wacha wenye siasa waache kupanda mbegu ya uovu. Speak policies. Tuambie vile utatufanyia kama Wakenya na vile utatusaidia kujenga nchi hii yetu. Because all what we are ni sisi tuishi na amani na tuendelee na maendeleo yafanyike, lakini hatutaki kusikia maneno ya kutugawanya au kuambia huyu ni wa class hii, huyu ni wa kabila hii, au huyu anafanya kazi wapi. Hatutaki.
Asante, asante sana, asante sana Lofty. Umepata tu kusikia kutoka kwa Askofu Daniel Gitau na pia Esekon Moses, viongozi wawili hapa katika kaunti ya Nakuru, kaunti ambayo imekuwa ikiathirika wakati ambapo kuna hizi ama huu mvutano wa kisiasa ambao taifa limekuwa likishuhudia. Wawili hao wanasema nyinyi wanasiasa wacheni bwana, wacheni kusumbua watu, wacheni kutumia vijana vibaya, wacheni kutumia Wakenya vibaya bwana. Tuuzie sera zenu na msije mkatuambia kwamba wewe pigana na huyu na huyu. Ndio kauli ya hawa wawili, na tutakuwa tunazidi kuzungumza na wengine, maanake pia katika taarifa zetu zijazo tumetafuta viongozi ambao ni wa kuheshimika ili waweze kuzungumza na raia na Wakenya kuhakikisha kwamba taifa halielekei katika njia ambayo ama mkondo ambao umekuwa ukifuata siku zilizopita. Lofty.
Na asante sana Ibrahim Karanja kwa mdahalo na majadiliano hayo na viongozi kutoka kaunti ya Nakuru. Na mdahalo huo unanikumbusha picha moja ambayo niliipiga mjini Mombasa juzi kwenye lori kule nyuma, gari moja limeandikwa kama kunichukia ndio dawa, jitahidi umalize dozi. Lakini mimi naona hakuna haja hata kuionja hii dawa ama dozi ya chuki, maana si nzuri hasa kwa viongozi wetu. Na mtazamaji, kama nilivyokujuzeni awali kwamba mdahalo wetu leo tutakuwa tunaangalia kuhusiana na zile shilingi milioni 2 ahadi ya ruzuku kwa wawakilishi wodi. Ijapo wanasema cha kuokota si cha wizi, cha kupewa si cha kupokonya. Kama hakuna utapewa nini? Ndo swali letu. Twakuuliza, je, ahadi ya Rais Uhuru Kenyatta ya shilingi milioni 2 kwa kila mwakilishi wadi ya kununua magari imetolewa kwa wakati ufaao? Sema nasi, je, ahadi ya Rais Uhuru Kenyatta ya shilingi milioni 2 za gari kwa kila mwakilishi wadi imetolewa wakati ufaao, ndio au la? At KTN News, at Lofty Matambo, alama ya reli leo mashinani. Narudi baada ya kumeza mate, usiende mbali.